Na mtazamaji, kopo langu linaashiria kwamba imebaki dakika 1 kabla ya saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika chumba cha matangazo, ikiwa ni wakati wa Upeo wa TV47. Tuna mengi ambayo tumekuandalia usiku wa leo. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara nafahamika kama Catherine Simaloe, lakini kwanza kabisa wacha tupate vidokezo.
Vinara wa vyama tanzu ndani ya muungano wa Azimio waandaa kikao na magavana wa mrengo huo, huku mrengo huo ukisema kuwa huenda ukarejelea maandamano. Idadi ya Wakenya wanaohangaika na baa la njaa ya panda na kufikia zaidi ya milioni 6.
We now have 14 counties in alarm drought phase, up from 11 last month.
Huku serikali ikiomba msaada kutoka kwa Wakenya kukabili baa la njaa. Na hisia mseto zaibuka huku baadhi ya walimu wakisema kuwa watahiniwa wa gredi ya 6 hawakuandaliwa ipasavyo.
We are very prepared for the exam.
Na mtazamaji, imebaki siku 5 kabla ya dunia nzima kualika mwezi wa Krismasi, leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 11. Asante sana kwa kujiunga nasi kwenye Upeo wa TV47. Mimi ni mtangazaji wako Paul Kirobi, mfasiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Catherine Simaloe. Moja kwa moja, idadi ya wanaoathirika na janga la ukame nchini sasa imeongezeka na kufikia milioni 6.4 chini ya majuma 2 baada ya idadi hiyo kufikia zaidi ya milioni 5. Naibu Rais Rigathi Gachagua sasa anawataka Wakenya kutoa msaada wa kifedha ili kuwasaidia wanaohangaika na makali ya njaa.
Chini ya majuma 2 baada ya mashirika kutangaza kuwa idadi ya Wakenya wanaohangaika kutokana na baa la njaa kufikia milioni 5.1, serikali sasa inasema kwamba idadi hiyo imepanda na kufikia zaidi ya milioni 6. Serikali sasa ikizindua rasmi kamati ya watu 15 itakayosimamia mikakati ya serikali ya kuzuia kuenea kwa makali ya njaa katika kaunti 23 zilizoathirika zaidi. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba kamati hiyo iliyo na mseto wa wahudumu wa serikali na sekta ya kibinafsi itajukumika na ukusanyaji wa rasilimali na ukusanyaji wa pesa.
We cannot and must not wait for additional rain seasons to fail in order to act. To these distinguished men and women appointed to this committee, His Excellency the President has immense faith in your capacity and ability to spearhead resource mobilization process. Millions of Kenyans are looking up to you to deliver the promise that no life will be lost to hunger.
Umoja wa Mataifa pamoja na washikadau humu nchini wanaomba dola milioni 472.6 ili kusaidia watu milioni 5.1, huku janga la ukame likitarajiwa kuongezeka hata zaidi. Mapema mwezi huu, serikali ya Ujerumani iliahidi kushirikiana na Kenya na kutenga euro milioni 6 kusaidia maeneo kame humu nchini. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya walioajiriwa kutoa mchango wa mshahara wao ili kupiga jeki jitihada hizi. Hata hivyo,
This is why we as a government are making a special appeal to all Kenyans and various stakeholders who support us in saving the lives and livelihoods of our people. We appeal to Kenyans of goodwill to contribute a percentage of their salaries to pay to a pay bill number that will be established soon by this committee. Already, our men and women in the Kenya Defence Forces have offered to forego one day's salary to contribute to the response kitty.
Onyo kali imetolewa kwa watakaotumia nafasi hiyo kuwatapeli Wakenya katika jitihada za kusuluhisha janga la ukame nchini.
On the people of Kenya money. We want to tell conmen and fraudsters and all those people who want to take advantage of this very difficult situation that they will not know peace in their lifetime. Taking advantage of this situation to con people money when people are hungry.
Naibu Rais anasisitiza haja ya mashirika ya kibinafsi kushirikiana na serikali ili kujenga mabwawa yatakayosaidia katika kusuluhisha janga hili.
We have asked the private sector to partner in government through public-private partnership to mobilize resources for the construction of dams and water pans for sustainable water harvesting as we move away from rain-fed agriculture to irrigation and other modern methods of mitigating lack of rainfall.
So this will be a continuous engagement with the private sector, not just for mobilizing resources for the emergency relief initiative, but also partnering with the government to look for long-term sustainable solutions.
Mabwawa mengi yaliyojengwa na serikali ya Jubilee kufikia sasa bado hayajakamilika. Kadhalika, serikali ya Kenya Kwanza imeahidi kufanya jitihada ili kusuluhisha tatizo la maji.
Mbali na hayo, mtazamaji, hisia mseto zinazidi kutolewa kuhusu utayari wa watahiniwa wa mitihani ya gredi ya 6, huku baadhi ya walimu wakisema kwamba hawajaandaa wanafunzi pasavyo. Haya yalidhihirika katika zoezi la mwigo hii leo la kuandaa watahiniwa kwa mitihani hiyo. Emmanuel Kaemba na uketo taarifa hiyo.
Hii leo watahiniwa wa darasa la 8 na wale wa gredi ya 6 wameshiriki mwigo wa mtihani wa kitaifa utakaong'oa nanga Jumatatu wiki ijayo. Tofauti na miaka ya nyuma, mwaka huu mitihani mitatu ya kitaifa inatarajiwa kufanywa: KCSE kwa wanafunzi wa kidato cha 4, KCPE kwa wanafunzi wa darasa la 8 na KPSEA kwa wanafunzi wa gredi ya 6. Walimu na watahiniwa wa gredi ya 6 wakitoa hisia mseto kuhusu utayari wao wa kufanya mtihani huo kwa mara ya kwanza. Baadhi ya walimu wanasema hawajafanya maandalizi ya kutosha kwa wanafunzi wao wa gredi ya 6, changamoto ikiwa uhaba wa madarasa na wingi wa wanafunzi wa kuhudumiwa.
Kama sasa tuko na madarasa mawili ambayo tunafanyia mtihani. Tuko na darasa la 8, tuko pia na darasa la 6 ambayo tunaweza sema ni pioneer class. Hawajawahi fanya mtihani.
Aidha, kulingana na walimu hao, mwalimu anayefundisha darasa la 8 bado anahitajika kufundisha gredi ya 6 na kwamba umekuwa mzigo kwao.
Tuko na walimu ambao wako na madarasa mawili kwa mwaka mzima, wanatayarisha group mbili. Tuseme tuko na darasa la 8 na tuko na darasa la 6 na walimu ni wale wale tu.
Katika kaunti ya Uasin Gishu, hata hivyo, walimu wa shule ya Sitam wanasema wako tayari kwa mitihani hiyo, kwani wametumia vyema muda wao waliokuwa nao kuandaa watahiniwa.
And we are prepared for the exams, and we thank God that we have been able to reach this far. And
We are very prepared for the exam. We're gonna crush it and we're gonna give you the best. Thank you.
We are doing KCPE for the first time and we are prepared. We are really prepared and expecting the best out of these candidates this year.
Watahiniwa hao wapatao jumla ya milioni 2.5 wanatarajiwa kufanya mitihani yao kuanzia Jumatano na kukamilika Jumatano. Watahiniwa ya mitihani yote miwili watafungua na mitihani ya hisabati na Kiingereza siku ya kwanza na kufuatia na sayansi na lugha ya Kiswahili siku ya pili. Mitihani hiyo itakamilika Jumatano kwa masomo ya kijamii na sanaa bunifu na masomo ya dini. Khaemba Emmanuel, TV47, Nairobi.
Naam, tukiachana na taarifa yake Emmanuel Kaemba, kwingineko ni kwamba wakazi waliokuwa wakila mizoga ya mifugo ili kusitiri makali ya njaa katika kaunti ya Kajiado wamenufaika na msaada wa chakula kutoka kwa shirika la huduma kwa vijana nchini NYS. Familia 1000 katika eneo la Enkorika waliopokea chakula hicho ambacho ni tani 59 za mahindi, unga na wa ugali hawakuficha furaha yao. Kwa sasa angalau leo watatia tonge mdomoni. Mkurugenzi wa mawasiliano kwenye shirika la NYS Daktari Zeph Navangi anasema waliguzwa na taarifa iliyopeperushwa wiki iliyopita na vyombo vya habari ambapo wakazi walikiri kula mizoga kutokana na makali ya njaa.
Huduma wa taifa bila kushurutishwa, na tukasema kwamba lazima tujumuike na Wakenya wenzetu waweze kupata chakula pia waweze kufurahia kama sisi. Ndiposa tukakutana kama jamii na tukaweka chakula pamoja, na tumeleta siku ya leo kupitia kwa County Commissioner's Office na ambao tuko nao hapa kwenye hii division.
Tunasema ni asante serikali yetu ambaye wametukumbuka. Kama si chakula imekuja leo, si ajabu kesho itangazwe kuna mtu amekufa na njaa. Kusema kweli, hii chakula imekuja kwa wakati ambaye inastahili.
Njaa imetusumbua sana mpaka inabidi tunakula ng'ombe waliokufa misoga. Tunachemsha, tunakula, tunapea watoto wetu. Hata hawa watoto wa mashule wamefunga juzi, wanasema hata afadhali Engorika, afadhali mashuleni, kwa maana ndio kuna chakula. Juu nyumbani hatuna chakula.
Mtazamaji, ni taarifa ya kusikitisha kutoka maeneo hayo. Tukiangazia masuala ya siasa, kiongozi wa ODM Raila Odinga ameongoza chama chake cha Azimio la Umoja One Kenya katika mazungumzo, wakati ambapo mgogoro unashuhudiwa katika muungano huo. Viongozi waliochaguliwa kupitia chama cha Azimio wakiwemo magavana walihudhuria mkutano huo.
Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ameongoza chama hicho katika mkutano wa siku mbili wa kupanga mikakati ya kuendesha chama hicho, huku msukosuko ukiendelea kushuhudiwa kati ya muungano huo.
We shall establish a culture of consultations with all elected leaders, MCAs and members of parliament alike, in our respective counties, with a seamless implementation of the Azimio Manifesto.
Tayari wabunge wa Mlima Kenya wameonyesha kutoridhika kwao na muungano huo, wakisema kuwa wako tayari kufanya kazi na serikali ya Rais William Ruto. Akizungumza wakati wa mkutano huo, gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ameshutumu uchunguzi unaoendelea wa makamishna wane wa IEBC mbele ya bunge la kitaifa. Nyong'o amesema kwamba uchaguzi wa tarehe 9 Agosti haukuwa huru kwa sababu mwenyekiti Wafula Chebukati alikuwa anaegemea upande wa Kenya Kwanza.
Notice and condemn in the strongest term possible the revenge mission the regime has embarked on against conscientious commissioners of the IEBC. Rigging of elections may have been clothed with the cloth of legality, but it remains illegitimate and repugnant to justice.
Kama chama rasmi cha upinzani, viongozi hao wameahidi kuhakikisha kuwa serikali ya Ruto inawahudumia Wakenya huku wakiangazia kupigania demokrasia, wakidai serikali tawala imekuwa ikiwapa Wakenya ahadi nyingi bila kushughulikia mambo muhimu yanayohusu nchi.
We shall not allow the reestablishment of authoritarian rule and the violations of human rights. We shall not allow to be taken back to the dark days of oppression and dictatorship ever again in Kenya.
Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikuwepo katika mkutano huo pamoja na mgombea mwenza Martha Karua wa NARC Kenya, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Flora Limuki, TV47.
Na mtazamaji, na hayo yakijiri, maafisa wa serikali wa mashinani ikiwemo machifu na makamishna wameonywa dhidi ya kujiingiza katika masuala ya kisiasa, bali wazingatie wajibu wao wa kutekeleza sera za serikali. Akizungumza katika gwaride la sherehe la manaibu kamishna wa kaunti waliokamilisha mafunzo yao ya lazima, waziri wa usalama na masuala ya ndani alisema kuwa atahakikisha kila chifu amepata maafisa wa polisi 5. Stanley Nyaringita na maelezo zaidi.
Mwezi Februari mwaka ujao, manaibu kamishna wa kaunti zote wanatarajiwa kupata gari kila mmoja ili watekeleze wajibu wao kwa urahisi. Hii ni kulingana na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki.
That we shall give you the support to perform this role, and we shall not ask you to do anything else.
Katika gwaride la sherehe la kundi la tatu la manaibu kamishna wa kaunti waliokamilisha mafunzo yao ya maafisa utawala wa serikali ya taifa, Kindiki amewatahadharisha maafisa hao wakiwemo machifu na makamishna wa maeneo yote nchini dhidi ya kujiingiza katika masuala ya kisiasa.
Politicians from across the political divide should be left to manage politics, to persuade each other, to criticize one another.
Inajiri miezi michache baada ya muungano wa Kenya Kwanza kuwasuta machifu na manaibu wa maeneo kadhaa kwa madai ya kutumika kuchochea uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Huduma ya Taifa ya Polisi kupitia kwa Inspekta Jenerali Japheth Koome imeahidi kushirikiana na maafisa hao wa utawala katika utendakazi wao.
I urge these capable officers to continue embracing the same spirit with a view to creating a safe and secure living environment for our own people.
Kufikia sasa, zaidi ya manaibu kamishna wa kaunti 1397 wamepata mafunzo haya ya lazima ambayo yamewapa ujuzi wa usalama.
Hafla hiyo aidha ilihudhuriwa na naibu inspekta jenerali Nur Gabo pamoja na wabunge kwenye kamati ya usalama na utawala wa taifa ikiwemo Peter Kaluma, Francis Sigei na Dido Raso. Stanley Nyaringita, TV47, Nairobi.
Mbali na hayo, mtazamaji, licha ya serikali kusema kuwa imo mbioni kukabiliana na mchamko wa ugonjwa wa kipindupindu, jamii mbalimbali tayari zinahisi uhalisia wa maradhi hayo, huku baadhi yao wakiwapoteza wapendwa wao. Nashon Kabale alitangamana na baadhi yao na hii hapa taarifa yake.
Mwezi mmoja baada ya serikali kupitia Wizara ya Afya kutoa tahadhari ya mchamko wa ugonjwa wa kipindupindu katika baadhi ya kaunti, jamii mbalimbali zimeanza kuhisi uhalisia wa makali ya maradhi hayo. Eneo la Soweto mtaani Kayole tunakutana na Ruth Ochieng. Ruth angali ana majonzi ya kumpoteza dadake kutokana na ugonjwa wa kipindupindu.
Sister yangu alianza ugonjwa tarehe 17 usiku, kuhara na kutapika. Asubuhi ndio nilimchukua nikampeleka hosi. Sikuwa nimejua, hii asubuhi ndio niliambiwa.
Kulingana na Ruth, dadake alionyesha dalili za ugonjwa huo, ila walidhani tu ni dalili za kuchafukwa na tumbo.
Nikaambiwa hatuwezi rudi naye kwa nyumba juu hayuko sawa. Nikaandikiwa referral, wakaleta ambulance, tukaenda naye mpaka Mbagathi. Mbagathi alienda wakamweka kwa hiyo isolation room hiyo ya cholera. Sasa hapo ikawa siwezi lala na yeye, nikarudi tu nyumbani.
Wakazi wa eneo hilo sasa wanakodolea macho hatari kubwa ya kupata maradhi hayo, ikizingatiwa kwamba eneo hili lina miundo msingi duni na ni kawaida kukutana na mabomba ya maji taka yaliyopasuka na kumwaga uchafu wake njiani, hali hiyo ikikolezwa na mvua kubwa inayoendelea.
You find that in a plot, there are only two toilets being used by about 14, 15 households. And in a household, there, of course, there are so many children there.
Ila licha ya hatari hiyo, baadhi ya wakazi wanaendelea kula katika vibanda bila uhakika iwapo wauzaji wanazingatia usafi vilivyo. Hata hivyo, matumaini ya wakazi ni kuwa serikali itaongeza juhudi za ufukizaji na kuboresha usafi ili kuzuia maambukizi ya maradhi hayo. Nashon Kabale, TV47.
Mtazamaji, taarifa yake Nashon Kabale kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi. Tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Unazidi kufuatilia matangazo haya kupitia www.tv47.co.ke, kwenye Facebook ni TV47 Live. Usiende mbali.
You are watching TV47, the home of untold stories.
I get asked this question a lot, like, what is your motivation? And for me,
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you?
Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu
GMO kutoka mataifa ya kigeni inapoendelea kuibua mdahalo mkali nchini, hatua hiyo imeonekana kuwagawanya wakulima wa mahindi kaskazini mwa bonde la Ufa, baadhi yao wakiunga mkono uagizaji huo huku wengine wakipinga vikali, jinsi anavyotuarifu mwanahabari wetu Boniface Baraza kutoka Trans Nzoia.
Ni katika mtaa wa Naisambu viungani mwa mji wa Kitale tunakutana na Fredrick Rono, mkulima mashuhuri wa kilimo cha mahindi akiwa nyumbani kwake. Anatuelekeza katika ghala lake na amini usiamini, amesalia na magunia ya kilo 90 ya mahindi ya kuhesabu. Kisa na maana, aliyauza mahindi yake yote baada ya kuyavuna.
Mimi mwaka huu nilifaulu kidogo na kulima zaidi ya eka 100. Nimepata mavuno, nimeuza mahindi zaidi ya 2000. Na hata wale wako na large scale kidogo wauze mahindi wakati huu, kwa sababu GMO ikiingia bei itatoka 5,000 mpaka 2,000.
Rono anashikilia kwamba wakulima wengi wameyauza mahindi yao kutokana na bei nzuri, hivyo anaunga mkono hatua ya uagizaji mahindi kutoka mataifa ya kigeni.
Ile mahindi tulilima tumeuza na tulipata kiwango kidogo. Kwa hivyo kama wamesema wataingiza GMO, waingize tu kidogo mwaka huu tuone.
Kuliko ndugu zetu wakufe kule Northeastern, waje serikali iagize mahindi. Hii GMO tumekula mara mingi sana, tumekula hata sukari ya mercury.
Kilomita chache kutoka kwa mkulima Rono tunakutana na Brian Mtaki akiwa shambani na anatueleza kuwa hatua hiyo itaathiri soko la mazao yao ambayo hawajayavuna kutoka shambani.
Wakulima wamejikaza kabisa kupanda mahindi hii ili wavune. Serikali ikitaka vyema ijaribu kuwapa wale wakulima nguvu. Serikali ikiwapa wakulima nguvu wakati wanashukisha bei ya mbolea na vitu vingine itakuwa afadhali, lakini mkileta mahindi ya GMO na hii bado iko kwa shamba.
Kuna mahindi mingi hapa kwetu bado hata wengine hatujavuna, so wakileta mahindi ya GMO mkulima wa Trans Nzoia ataumia sana mahali atauza mahindi yake.
Baadhi ya wakulima nao wameitaka serikali kufungua milango ya maghala yake ili wakulima kuwasilisha mahindi badala ya uagizaji huo.
Hii serikali ifungue maghala ya Cereal Board, wakulima waweze kununuliwa mahindi yao ili wapate pesa ya kupata zile vifaa vingine vya upanzi ambavyo vinakuja mwaka ujao.
Kadhalika, Rono amewataka wabunge wanaoteta kuhusu uagizaji mahindi kuteta kuhusu uagizaji mbolea kwa wakati ili kuzuia uagizaji mahindi kwa msimu ujao.
Hata viongozi wale wanatetea bungeni waanze kutetea tupate mbolea kwa bei ya chini kama 2,500 ili tupate kulima ile kiwango ambayo ilikuwa inatosheleza watu ya nchi hii.
Trans Nzoia, Uasin Gishu na Bungoma tuko na uwezo wa kulisha taifa la Kenya bila hata kuwa na haja ya kuimport mahindi. Ikiwa mkulima ataangaliwa, apewe motisha, na motivation tu ni mambo ya subsidy ambayo ya mbolea na kuwa na bei nzuri kwa mahindi ambayo yamevunwa.
Hatua ya uagizaji wa mahindi kutoka nje hasa chakula cha kisaki ikiendelea kuibua mdahalo mkali na kuwagawanya wakulima, ukweli halisia ni kuwa baadhi ya wakulima hawajavuna mahindi yao, hivyo wanaitaka serikali kusitisha hatua hiyo na kuwapa bei bora kwa mazao yao. Boniface Barasa, TV47.
Tukiangazia taarifa nyingine ya kusikitisha ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Siaya wanamzuilia mwanamume mmoja kwa madai kuwa amemuua mpenzi wake usiku wa kuamkia leo kutokana na tofauti zao zilizozuka katika mahusiano yao. Lucky Heriano na taarifa hii kwa kina.
Ni katika kijiji cha Rabangu, kaunti ya Siaya, ambako penzi limegeuka sumu huku mmoja wao akipoteza maisha. Paul Onyango Omenda, mwanamume mwenye umri wa miaka 28, anadaiwa kumuua mpenzi wake kutokana na mzozo baina yao na baadaye kukamatwa. Kamanda wa polisi kituo cha Siaya Benedict Mwangangi anasema mshukiwa baada ya kutekeleza unyama huo hakuwa na bahati ya mtende baada ya kukamatwa wananchi walipowapasha habari maafisa wa polisi.
Night, we got a report of a murder incident which happened within Siaya town, Rabango area, involving a female which is believed to have been murdered by his boyfriend.
Kisa hicho kilitibuka baada ya wapenzi hao wawili kutofautiana, chanzo kikisalia kitendawili. Marehemu mwenye umri wa miaka 22 akiwa mwanafunzi wa taasisi ya teknolojia ya Siaya.
The lady was a student there, but she completed her examinations yesterday. So as at now, she's not a student in that institute because she cleared yesterday. And I've been informed that the assailant or the suspect is a former student who was a student in that institute.
Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika ufuo wa hospitali ya rufaa ya Siaya, uchunguzi ukianzishwa.
We have not yet established why the murder happened. Otherwise, the officers are investigating to get to know the cause of all that. Try to find out whom do you befriend. Because some of them end up befriending criminals. Then what happens next? We get some issues like the one which happened yesterday.
Nikiarifia TV47, naitwa Lucky Heriano.
Kila kitu. Mtoto amenimaliza kila
Tukiachana na taarifa hiyo ya kusikitisha ni kwamba Kenya imejiunga na ulimwengu kuadhimisha siku 16 ya kupigana na dhuluma za kijinsia, huku wito ukitolewa kwa wanajamii na serikali kutoa rasilimali za kutosha ili kuzuia, kuripoti visa hivyo, kutoa mafunzo na pia vilevile kushughulikia waathiriwa wa dhuluma za kijinsia katika viwango vya kaunti, kitaifa, sekta ya kibinafsi na kwenye jamii.
Kupitia taarifa, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa kuhusu usawa wa kijinsia NGEC Joyce Mwikali amesema kuwa visa vya dhulma dhidi ya wanawake huongezeka wakati wa dharura, majanga na uchaguzi, huku akielezea wasiwasi kuwa ukame unaoshuhudiwa katika maeneo mengi nchini huenda ukaongeza hatari ya wanawake kudhulumiwa kwa namna tofauti, kama kuhitajika kutumika kimapenzi kabla ya kupewa chakula, wasichana kukosa kwenda shuleni na wanaume kukomesha usaidizi wa kifedha na kisaikolojia kwa familia zao. Sehemu ya taarifa hiyo pia inasema akina mama, watoto wanaoishi na ulemavu, wanawake wakongwe wanaoishi peke yao, wanawake wakimbizi na wale waliotalikiana na waume zao wako kwenye hatari zaidi ya kudhulumiwa wakilinganishwa na makundi mengine ya watu.
Naona kama mimi msichana kama hivi nilivyo sahihi, nikija nikikwambia nimenajisiwa na babangu ama ndugu yangu ama mjomba yangu ama ami yangu, inakuwa ni vigumu kwa jamii kuamini.
Wanaharakati wa usawa wa kijinsia, maafisa wa afya na viongozi wa kijamii wametoa wito kwa wanajamii kuripoti visa vya dhulma za kijinsia, huku wakielimisha kuhusu aina za dhulma katika jamii.
Want it to be the story of the past. Maneno ya kufinyilia wamama chini. Tuna wamama wanafinyiliwa kwa njia nyingi.
Kila mmoja wetu akidhulumiwa asinyamaze. Ama ukiona dhuluma inafanyika katika jamii, piga ripoti ili hivi visa visiende bila kuangaliwa.
Ripoti ya pamoja iliyotolewa Alhamisi na wanawake wa Umoja wa Mataifa na ofisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu dawa za kulevya na jinai inaonyesha kuwa katika mwaka 2021 pekee wanawake 5 waliuawa katika kila saa na mtu wa familia yao au mpenzi wao.
Globally, there is an estimated of about 81,000 women and girls who were victims of homicides in 2021. The majority of those homicides have been femicides, which means that there was a gender-related motivation behind these killings.
Siku 16 za vita dhidi ya dhulma za kijinsia zitaadhimishwa kuanzia Novemba 25 hadi Disemba 10, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa kuungana ili kuangamiza dhulma dhidi ya wanawake na wasichana. Ili kuangamiza dhulma dhidi ya wanawake na wasichana. Sylvia Nyongesa, TV47.
Mtazamaji, tukiangazia hatima ya makamishna wanne wa tume ya IEBC wa Kenya, Geoffrey Langat na Geoffrey Owuor, wanasisitiza kuwa makamishna wanne wa IEBC wanastahili kung'atuka mamlakani kwa kukiuka sheria na maadili katika utendakazi wao na kamwe hawastahili kuendelea kushikilia nafasi hizo muhimu, wakiomba kamati hiyo kupendekeza rais kubuni jopo litakalo wachunguza wanne hao.
Kadhalika, wawili hao wamenukuliwa na kamati hiyo kwa misingi ya ushahidi waliowasilisha mbele ya kamati hiyo, na Owuor akiambia kamati hiyo kuwa Masit hakustahili kuhudumu katika tume hiyo kwa kuwa hakufikia vigezo hitajika, huku upande wake Langat ukisema kuwa hii haitakuwa mara ya kwanza taifa litakabiliana na mgogoro wa kikatiba endapo makamishna wote wataondoka mamlakani.
Express themselves, but there was no obstruction.
In yesterday's presentation by petitioners, again, the bigwigs of that political party or that political coalition were also seen to be in support of the four commissioners. Do you kind of now think there's a connection between the appearance and the support of the four commissioners and what was happening before the election, during the election, and after the election in the Supreme Court of Law?
As we speak, there are dates for the by-elections. Most of them are in December. I'm not aware whether there's another one in January, February. They have not advertised or communicated. But the ones in December, the commissioners will be in the office. There are 30 days for the other procedures to be followed. Parliament is not yet done. So the commissioners will perform their duties as they will be at the office at that time. They will be in office. So the by-elections will be conducted successfully. Unless any other by-election comes, we'll cross the bridge when we come to it.
Whereby you remove the entire commissioners from office. Don't you find that that's maybe an act of carelessness?
The three, I'm not sure whether they are on terminal leave, should be out by January, and the process of appointing them will kick off. We don't even know when the removal of the four will come to an end. We do not have a definite date at the moment. Maybe by the time they'll be removed, the other three will be in office. That's why I said we'll cross the bridge when we come to it. A constitutional crisis may come. This will not be the first one, and if it happens, others will happen. And a situation whereby all the commissioners die in office, will we say there's no commission? They may all die in one day. What will we say the following day?
The tally as given by the commissioner was an unintelligible calculation, or do you feel the aspect of you saying that it was incompetence?
Values that has been provided for by Article 10(2) is transparency. And therefore, when they came out to dramatically revolt at those results that they had been participating in verifying, out of nowhere, when did this commission break out? It casts a doubt as to whether they were properly observing that element of transparency under Article 10(2)(c).
You are watching TV47, the home of untold stories.
The secret to an
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu unajua
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa,
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday.
Kaluma King Herbal Lozenges zinazo nguvu maradufu kutuliza kikohozi, vidonda vya koo na mafua. Kaluma King ni shwari.
Eti kama mama huyo muharifu kaiba kuku zangu, vifaranga wangu na mayai zote pia kabeba. Haya, eti kama mama huyo.
Maumivu yakizidi, muone daktari. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari.
It has over 80,000 members with its presence felt through 10 branches in Kiambu and Nairobi with an asset base of 4 billion Kenya shillings.
Tai Sacco was founded way back in 1992 by tea farmers.
We decided to change the name from Kiambu Tea Growers Sacco now to Tai Sacco so that we can be able to bring on board other sectors, the civil servants, teachers.
We have the M-banking service. Our members can be able to transact at the comfort of their homes.
We have some in the US, Dubai, in the UK as well.
Tai is the Kiswahili name for eagle. It has focus.
Sikuwa na mashine hata moja, tulikuwa tunaosha na mikono. I was able kupata loan ya kwanza 80,000, nikanunua mashine ya kwanza.
Nilienda nikapewa pesa ya loan, nikanunua ng'ombe, nikaongeza sababu nilikuwa na moja.
Tai Sacco's 30 years journey has been a game changer to all our members.
We got 40 million from Tai with easy payment terms. I will not hesitate to recommend Tai to any business person.
How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday with amazing DJs, celebs,
Waimbaji, kuna comedians, alafu kuna wajinga. Alafu
and music bands every Monday to Friday from 6 a.m. to 9 a.m. How well do you know what's happening around you? Morning Cafe with heated political debates, Baraza la Siasa.
Hiyo kitu azungumzie, aangalie hali ya maisha ya watu.
Informative health discussions, business, farming, Tasty Wednesday, Fitness Thursday, and Feel Good Friday.
Siasa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ukizidi kudidimia, ni wazi kuwa kiongozi huyo yuko tayari kupigania nafasi yake ya uongozi katika kaunti hiyo, ikizingatiwa kuwa amewasilisha ombi mahakamani akitaka pendekezo la kumwondoa mamlakani lisitishwe. Kupitia wakili Mutuma Gichuru, Mwangaza anasema kuwa pendekezo hilo si la haki, kwani matokeo yake yaliamuliwa mapema, ikizingatiwa wawakilishi wadi 68 kati ya 69 wanaunga mkono hoja hiyo. Gavana Mwangaza amelalamika kuwa hoja hiyo lina dosari, kwani ilitolewa na Charles Launi ambaye ni naibu karani wa bunge la kaunti hiyo, nafasi ambayo ilisalia wazi mnamo tarehe 19 Novemba na mchakato wa kumpata karani ingali kuanza. Mwangaza pia anaitaka mahakama kutoa amri ya kusitisha uwasilishaji wa kujadili ombi la kumbandua mamlakani. Hoja ya kumbandua Mwangaza mamlakani iliwasilishwa na mwakilishi wadi wa Abogeta Magharibi Dennis Kiogora kwa madai kuwa gavana huyo amejishirikisha na matumizi mabaya ya ofisi ambayo yamedhalilisha utendakazi wa kaunti. Mahakama iliidhinisha ombi la Mwangaza kuwa la dharura na kusema kwamba litasikizwa Jumatatu juma lijalo. Malumbano kati ya gavana na wawakilishi wadi kutoka Meru yalianza kushuhudiwa wakati ambapo wawakilishi wadi hao walimtenga Mwangaza kwa madai kuwa aliwatenga na kuwadhalilisha. Kwa upande wake, Gavana Mwangaza alisisitiza kuwa hali ya vuta ni kuvute ilishuhudiwa baada ya kukataa kuwapokeza wawakilishi wadi fedha za ustawi wa wadi. Elizabeth Atieno, TV47.
Mbali na taarifa hiyo, mtazamaji, huku dunia ikiendelea kukabiliana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi, kilimo hai imetajwa kama moja ya suluhu ya kukabiliana na hatari hiyo. Lakini wakulima wa kilimo hicho wanahisi kwamba mbegu za kiasili ambazo zimekuwa zikitumika zipo katika hatari kubwa ya kutokomea katika ramani ya dunia kutokana na ujio wa kilimo na vyakula vya GMO nchini. Mwandishi wetu Nicholas Mbae anatathmini hali halisi ya hatari iliyopo ya kutoweka kwa mbegu.
Miaka nenda miaka rudi, wakulima wamekuwa wakiombana mbegu,
Chakula zile za zamani kama mihogo, kama nduma zilikuwa na nguvu.
Kitambo nilikuwa naona tunaombana mbegu, naomba hapa kwa jirani, anaambia ako na mbegu, ananipatia.
lakini sasa mambo yamebadilika, kuna kuombana mbegu tena.
Ni tofauti na kilimo cha kisasa ambacho watu wanalima mbegu za hybrid. Mbegu za hybrid ni mpaka kila wakati uende kwa agrovet ukanunue.
Si mbegu yenye utapanda leo na upande kesho, ni mbegu yenye utapanda ukienda kununua.
Katika warsha ya maonyesho ya mazao ya kilimo hai iliyowaleta pamoja wakulima kutoka kaunti mbalimbali, hofu imetanda kutokana na uwezekano wa kutoweka kwa mbegu za kiasili katika siku za usoni.
Mbegu tunasema ni politics, na politics ni about hunger na mambo ya kushiba. Na mbegu kwa Mungu vile ambavyo aliumba mbegu ambazo zitaweza kuweza kushikilia mtu ama kumstahimili wakati wa kiangazi. Tumekuja wakati wa teknolojia ambao upo, na teknolojia inatueleza tuende na nyakati. Teknolojia imetengeneza mbegu ambazo zina production iko juu na mambo mengi mazuri, lakini pia tusisahau kuwa mbegu ile Mungu aliumba, aliumba ikiwa na sababu.
Kioro Ngunjiri ni mshirikishi wa shirika la Pelam Kenya lilosimamia zaidi ya mashirika 57 ya ukulima wa kilimo hai nchini.
Mara nyingi ukivuna unapanda tena na inaweza kumea, lakini kwa sasa tumeletewa mbegu ambayo hatuwezi hifadhi kwa sababu baada ya kuvuna hauwezi panda tena, na hiyo inahatarisha chakula yetu ya kiasili ambayo itakuja kupotea sababu utakuwa unatumia mara moja, unavuna na huwezi rudisha tena kwa shamba lako.
Kutathmini hali halisi, tunatembelea Gabriel Wambua shambani mwake aliye mkulima wa miaka mingi.
Tangu kitambo mimi nilikuwa naona wazazi wakiweka mbegu, walikuwa wanatuambia kuchagua mbegu ile imezaa kwanza wakati imepandwa kwa shamba. Kwa hivyo sasa upandaji wa mbegu kama ni mpya sasa inahitaji pia serikali ichukue hukumu wa watu wa agriculture waje huko mashinani au watuite mahali watufundishe mambo ya mbegu hizi mpya GMO.
Nicholas Mbai, TV47, kaunti ya Machakos.
Tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo kwa muda mrefu maeneo ya ufugaji imekuwa na changamoto ya elimu, huku wakazi wakijihusisha kikamilifu na mifugo kama kiinua mgongo katika jamii. Kama jinsi anavyoripoti mwanahabari wetu Isaac Fwamba, hilo sasa limeonekana kubadilika na sasa wakazi wa maeneo hayo wameanza kukumbatia elimu za kiufundi ili kujinufaisha kimaisha.
Hii si burudani tu bali ni sherehe za kufuzu kwa watahiniwa zaidi ya 300 ambao walijitolea na kupata elimu za kiufundi katika eneo la Masol kwa mpango wa Ujuzi Manyatani ambao umeonekana kuwasaidia pakubwa. Mila na tamaduni potovu zimetajwa kuchangia wengi wao kukatiza masomo ambayo kwa sasa wamezamia, ikiwemo kupata ujuzi wa kiufundi ambao wanasema imewasaidia pakubwa katika kubadili mbinu mpya za maisha.
Wazazi wangu waliniuza mapema. Nilikuwa mwaka 16 na sasa niko na watoto 7. Sasa nikasikia hii ujuzi Manyatani iko, nikakuja. Lakini bwanangu naye hakuwa akitaka niende shule kwa sababu ya ujinga ya RSAF.
Ni hatua ambayo imeonekana kusaidia pakubwa katika kubadili maisha ya wenyeji ambao baadhi yao walishiriki kwenye maovu ikiwemo wizi wa mifugo na mzozo wa kila mara.
Vijana kitambo tulikuwa tunang'ang'ana, wanaiba, mnaenda mnaiba mbuzi, mnapikana, mnauana. Lakini wakati serikali ilileta serikali karibu, wakatupilia mbali story na uwizi nini, kutumia mabunduki.
Licha ya juhudi hizi kuonekana kufana, changamoto za mawasiliano baina yao na wakufunzi zimeonekana kuibuka, kwani baadhi yao wamekuwa na ugumu wa kusoma na kuandika.
Changamoto zimekuwa nyingi
Tumekuwa na wanafunzi wengine labda hawajawahi enda shuleni, kwa hivyo hata labda lugha kama Kiswahili ama hata Kiingereza hawaelewi. Kwa hivyo kuwafundisha skill inabidi mtumie mbinu mbadala, labda mnatumia wenzao ambao labda wameweza kufika shuleni kwa kiwango, alafu wengine kwa sababu ni kazi ya kufanya na mikono wanaweza kujikimu na kujua.
Ni mpango ambao unaendelezwa na NRT ukishirikiana na USAID ambao unahusisha kaunti 6 nchini, huku tayari wanafunzi zaidi ya 5,000 wakitarajiwa kunufaika kielimu ikiwemo kupata ujuzi mahususi wa kujitegemea maishani.
Kaunti za ufugaji, mostly they are marginalized communities, na pastoralists watilii maanani sana mambo ya masomo, na ndio kusudi tumetarget. Na pia unajua Northern Rangeland Trust ilikuwa kwa hizo counties za pastoralist, so ndio kusudi tuna focus ili kupata wale Morans. Ukiona hii program ina target Morans, wale hawajaienda shule.
Hii skills ambayo hao vijana wamefunzwa kama ya wiring na ya wasichana kama hiyo ya tailoring na ya catering ni ready market skill. Ni skill ambayo wewe kama uko naye unatoka hapa na unaenda kufanya kazi yako, unaenda kufanya biashara yako, na ikifaulu ni kazi ambaye inaajiri watu. Wakati Kenya hii na hata sehemu mingi ya dunia mambo ya unemployment imekuwa juu sana. Kwa hivyo hao vijana wakiwa na hii skills watakuwa ni watu ambaye watakuwa waki create employment even for others.
Huenda juhudi hizi zikawa suluhu kwa maisha ya wakazi wa eneo hili ambao kwa mara nyingi wameishi katika hali ya umasikini. Isaac Famba, TV47 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana Isaac Famba kutoka kaunti ya Pokot Magharibi. Kwingineko ni kwamba huku ulimwengu ukiandaa kuadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu duniani, baadhi ya makundi ya walemavu yanazidi kutafuta uungwaji mkono wa kusukuma haki zao ili kuchochea ulimwengu ulio na usawa. Kwa mara nyingi jamii inakosa hamasa za kutosha za kuwajumuisha walemavu katika mchakato fulani kama vile elimu. Aidha, wengine wanaoishi na ulemavu wamedhamiria kuondoa dhana ya udhaifu wa walemavu kama vile Elizabeth Akinyi anavyoeleza kozi ya kuchomelea vyuma pasi na kilimo chake.
Maandamano kama haya ya watu wanaoishi na ulemavu yanaashiria tosha kuwa masuala muhimu yanayohusiana na ushirikishwaji wao hayajazingatiwa kwa undani katika jamii. Baadhi ya tetesi ibuka ni kutojengwa kwa nyumba zinazojali maumbile yao, hususan za utoaji huduma za serikali, kupata sauti katika siasa na kupewa kipaumbele katika masuala ya elimu.
Persons with disabilities have equal rights like any other Kenyan and they must be respected.
Licha ya serikali kujizatiti katika ujenzi wa shule za walio na mahitaji maalum, wengi wa wanaoishi na ulemavu wanasema kwamba jitihada hizo hazijaangazia vyuo vikuu na vile vya anuwai ambavyo ni muhimu kutimiza malengo ya maisha. Aidha, wengi wamejitokeza kutia wenzao moyo kama vile Elizabeth Akinyi ambaye licha ya ulemavu wake amejiamini kusomea kozi ya kuchomelea vyuma katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa.
Kama mnavyoona, mimi si mrefu sana, so siwezi fikia hizi mashine zingine, so wamenitengenezea hii meza, wakanitengenezea na hii kiti ambayo wame make sure kwamba iko comfortable kwangu ku access vitu, kama siwezi wananisaidia.
Kulingana na sensa ya mwaka 2019, angalau asilimia 2.2 ya Wakenya wanaishi na aina fulani ya ulemavu, asilimia kubwa ikiwa ni wanawake ikilinganishwa na wanaume. Ripoti zaidi ikionyesha kuwa wengi wa walemavu wanaishi mashinani ambako hakuna upana wa hamasisho ya usawa na elimu kwa wote.
I think the community has been very harsh. They've been neglecting these persons with disability. Children with disabilities have not been taken to colleges because people think that these colleges are not going to accommodate them.
Huku wengi wa wanaoishi katika miji mikuu wakitumika na wafanyabiashara walaghai kama ombaomba.
Wale ambao wako barabarani na pengine wanaombaomba, Wale si shida yao, shida ni kwamba hawakuwa wamepewa njia ya kujisaidia. Lakini kwa sasa tunahakikisha na tunajaribu, na pengine baada ya miaka miwili mitatu hautaona watu kama hao barabarani. Hawa watu tunataka warudi shule, tuwasomeshe, wajue njia ya kujitegemea.
You would find that there's one area they might seemingly look weaker, but there are other areas where they are strong. Once we identify the areas where they are strong, then there are enough fields, in the technical fields, there are enough areas of engineering and other technical training where they can be found to suit.
Hali ya Akinyi aidha inachora taswira kwamba ulemavu sio kikwazo.
Kuombaomba si suluhisho, ndio hawajiwezi, hawana jukumu, but nafasi ni nyingi huku nje, wakijituma watapata usaidizi.
Kando na hayo, serikali kuu imejitwika jukumu la kuwapa msukumo kupitia ufadhili wa masomo katika mpango ambao unawafaidi vijana, huku kipaumbele kikiangazia walemavu na mtoto wa kike ambaye atajikomboa kutokana na madhila ya jamii kama vile mimba za mapema.
And 70% of those ones who have been admitted in this program are female, and the other 30% is for male. It does not mean that we are not going to be emphasizing that, but the aim of this program is to demystify that aspect where it is said that maybe engineering is for men and or welding is for men, electrical installation is for men. That is what we want to remove.
Kwa ujumla, jamii imehimizwa kukoma kuwabagua walemavu bali kuwahusisha katika michakato mizima itakayoleta usawa wa mwanadamu nchini.
If she can do it, she made it as a woman and as a person with disability in this field of technical, then it means that everybody can make it.
Ile jambo ambalo liko kwa moyo wetu na kusema.